Sasa ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, leo inshallah kwa muda huu nitazidi kuongezea katika kugogotezea masuala yetu mazima ya dini yetu yenye makatazo na maamrisho. Maana kuna dini nyingine hazina makatazo wala maamrisho, dini zisizojulikana hizo zimo kwenye ufisadi tu, makatazo yake sio, maamrisho yake sio, ndio maana hazina makatazo wala maamrisho. Dini yetu peke yake Uislamu ndio dini ya haki na ndiyo yenye makatazo na halafu ndani yake ina maamrisho. Sasa leo tumefikia hali kwamba kila mmoja anaelewa kwamba kusengenya ni dhambi. Alhamdulillah, wachache wasiojua hivyo, lakini naona mtandao huu umejulikana hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusengenya vibaya na miezi mengine, lakini wengine hujua kwa mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Jamani, tusisengenye vo, lakini tutasikia, lakini haya tutakuja zungumza tukishafutari. Ala, Mwenyezi Mungu amesema usiku ni kama nilivyozungumza kule, usiku wa Ramadhani nao ni vile vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani vile vile. Uhila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu katika mwezi wa siyam, mwezi wa saumu Ramadhani. Kwa sababu gani? Uhila lakum, hawa wake zenu mlikuwa mchana tunakuzuieni, lakini usiku basi tunakuruhusuni. Na wenzetu walivyokuwa wacha Mungu walikuwa wanaogopa mpaka usiku, ndio maana ikaletwa habari hii, mpaka usiku ni halali. Huna libasu lakum wa antum libasu lahunna, hawa wanawake ni nguo kwenu nyinyi, wanaume tunakuelezeni, na wanawake tunakwambieni hawa wanaume ni nguo kwenu nyinyi. Kwa hiyo tunapata ndoa ni sehemu moja ya stara. Ndoa ni stara na imefananizwa katika mifano mbalimbali kwamba ndoa ni sehemu ya stara, ndoa ni nusu ya dini, ikazungumzwa mambo mengi kabisa. Je, leo, maana hapa kabla sijaingia kwa bilisi nizungumze, je, leo uko tayari mwanamke wewe, wakati Mwenyezi Mungu anasema uhila lakum lailata siyam, mmefaradhishiwa ni halali kwenu nyinyi mchana kumwendea mtu mkewe, si jambo linalotakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku ni halali. Imekosekana futari, kaja mume akuhitaji wewe, utamwona mwandazimu? Utamwona mwandazimu? Utaweza? Kama umepata siha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani kwako wewe ni ponyo, anakuja mume, mke wangu bwana, futari maji halafu tukutane. Lakini ukisikia mwanamke anaambiwa futari maji halafu tukutane, unawazimu bwana wewe, kijua kikali hichi na balaa hii na njaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu na mie uje juu hapa huwahi, basi ujue hilo fisadi hilo, hilo fisadi hilo, hilo fisadi. Halafu linakuja kutoa macho, Ramadhani yote nimekupikia futari, nimekufanyia nini? Hata kikanga, kikanga pia kinakushinda. Tunawaambia wanawake wanaoleta gagaziko ndani ya majumba, ugomvi eti kwa sababu hajakatiwa kanga, lakini wewe